Yes, Bwana Yusuf Juma,
Ndiyo Bwana Gidi,
habari ya asubuhi.
njema sana.
Ulifika nyumbani salama?
Nilifika nyumbani salama.
Bwana Mleo, unajua jana tulikuwa na Bwana Yusuf Juma baada ya kipindi chetu cha Gidi na Ghost asubuhi, niliamua kutembeza tembeza Bwana YJ maeneo kadhaa, maeneo mpaka kuna mahali tulikula samaki na yeye, lakini alikula mmoja
Uh-huh. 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 YJ. Uh-huh. Maeneo maeneo. Uh-huh. Yes. Alikula wangapi? Mmoja. Are you sure jamaa alishiba?
lakini cha kunishangaza ama cha kunishtua kidogo ni baada ya kula samaki Bwana Yusuf anatembea na toothpick bwana.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nashangaa
Samaki kwani anakoma kwa meno?
wakati nitampeleka kula nyama, si atatembea na kuni?
Eh.
Kama samaki watembea na toothpick, nyama si utatembea na kuni ndugu yangu bana.
Anatembea na toothpick.
Lakini
Haya Bwana Gidi,
usijali, nafikiri kwamba ulifurahia safari yetu ya jana.
na nilifurahi zaidi kabisa.
Mm.
Sasa ndo kwa sababu siku nyingi mimi nimekuwa nasema itafika wakati ule sasa wa kumtawaza Bwana Gidi.
Eh. Mm.
Kunitawaza na nini?
Unasikia huko Nyeri kesho wanamtawaza Bi Stefani yule nan.
Yes, yule nani?
Sasa na mimi sasa leo namtawaza Bwana Gidi.
Mhm.
Bwana Gidi sasa ndio baba wa redio.
Baba wa redio.
Naam. Kwa sababu bwana, kipindi cha miaka 8 ya ucheshi na kadhaa ya kupatanisha watu, muda mrefu wa burudani na kipindi kirefu cha vituko ni kitu ambacho kinafaa kutambuliwa.
Eh. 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 Okay.
Kwa hivyo jana nafikiri jamaa amenitembeza tembeza,
Bwana
Mm.
amenipeleka paka akanipeleka uzunguni. Wewe Bwana Ghost, wewe ushai kukandwa kwa mafuta ya samli?
Yeah. Ah?
Okay, Bwana Yusuf, kwanza kabisa unanikanganya, unanitawaza tena pia bado unaniambia mambo mengine. Anyway, Bwana Yusuf, Bwana Ghost, wacha nikueleze safari yetu ya jana na Bwana Yusuf.
Yes.
Ilianzia wapi?
Nilimpeleka maeneo ya kwangu tutulie kidogo, nikamzungusha, nikampeleka maeneo ya Hurlingham, akaniambia hajaifika kule.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kampeleka
Alinga hajafika.
hajafika Hurlingham.
Uh-huh.
Huyu ni jamaa wa maeneo ya hii pande ingine hii, the other side.
The other side.
Alafu nikampeleka kinyozi fulani, amezoea kunyolewa ile ya kawaida.
Uh-huh. Yes.
Sasa jana alinyolewa akakandwa.
Yeah.
Sasa shangaa, yaani huku mpaka mwakandwa huku.
Eh? Bwana we.
We
Alishtuka sana.
alishtuka sana, lakini alifurahia sana hiyo safari yetu.
No.
Oh my God.
Tulisafiri sana, ilikuwa more than 5 hours.
Kama yes.
Alafu Bwana Ghost, unajua zinga la dudu ni nini hicho unajua?
Zinga la dudu.
Hiyo ni Benz mwanangu, hiyo ndo tunatamba nayo mtaani.
Ehe. Ndio inaitwa zinga la dudu.
Zinga la dudu ndo mwanangu sasa, au baba redio, zinga la dudu ndo anazunguka nalo my friend.
Zinga la dudu.
Huyu kijana amefika kilele cha maisha my friend.
I say.
We, hilo jina baba wa sijui nini, bado sitaikubali kwa sababu mi bado mdogo sana.
Eh. Eh. Eh.
Kuna wale ambao wamebobea katika hii kazi.
Au sio? Eh.
Tutaamua sisi wenyewe, tutaamua.
Kwa hivyo hiyo nayo nitakataa kwa sasa.
Mhm.
Haya, ndo hayo.
Haya.
Ningependa pia kuwashukuru wale watu wako Bwana Ghost, Bwana Gidi, Benjamin na Wamboi ambao walifanya majambo. Leo nimeamka nikiwa sawa kabisa. Niko swafi na nashukuru Mwenyezi Mungu pia.
Asante sana. Yes, kweli kabisa Bwana Yusuf Juma.
Ndiyo baba wa redio.
Ati baba wa radio.
Sasa una mimi ni nyanya.
Sasa Ghost umempatia gani?
Ni nyanya ama nini?
Ama Ghost pia kupeleke, unajua hii ndio baya kutreat watu bana.
Eh?
Sasa jamani, nimempeleka tu samaki jana, ameanza kunipatia masifa.
Eh. Baba radio.
Ngoja Ghost afanye kitu kwanza.
Hebu mpeleke mahali Ghost akupatie jina.
Take me out Ghost Mulee.
Don't worry, relax.
Nipeleke kambi ya mazoezi huko.
Next Friday, next Friday. Leo tusiongee mengi, next Friday.
Na by the talking of kutreat Bwana Ghost Mulee, juzi umeidanganya hapa tu unanipeleka Matumbo.
Yeah. Eh,
Nilitoka hapa nje hata sikukuona, sijui ulipotea wapi saa ngapi. Nikasema huyu ashaniepa huyu.
una
Tuliambiwa unanipeleka Matumbo juzi, ilikuwa ni jana.
yeah.
Ukaniambia mama Manaita amerudi.
Night amerudi kutoka US, tulikuwa tuende Matumbo siku hiyo. Mimi kutoka hivi sikuoni.
Hakuna, nilikuwa hapa nje.
Fanya hivi Gidi.